Naam, tukiachana na hayo ni kwamba familia moja kutoka Malava, kaunti ya Kakamega, inatafuta haki baada ya madai kwamba jamaa wao ambaye ni afisa wa polisi alijipiga risasi katika kaunti ya Siaya. Marehemu Morris Chilson Chitavia aliripotiwa kujipiga risasi huku familia ikipinga taarifa hiyo na kusema kuwa marehemu hakuwa na msongo wa mawazo. David Alex na taarifa hiyo kamili.
Familia moja kutoka Malava, kaunti ya Kakamega inatafuta haki baada ya jamaa yao ambaye ni afisa wa polisi kudaiwa kujiua katika kaunti ya Siaya. Marehemu Morrison Chilison Chitiavi anaripotiwa kujipiga risasi kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari, japo familia inakanusha na kusema kwamba Chitiavi hakuwa na msongo wa mawazo.
Wanasema kwamba yeye alikuwa amebaki station peke yake na alikuwa amepewa bunduki na hakuna afisa wa polisi yoyote ambaye alikuja akatambua kwamba Morris amejipiga risasi. Ile ambayo tunasikia ni kwamba msichana wa KMTC alikuja pale akidai kwamba simu yake imepotea.
Familia ikiongozwa na Charles Mavonga sasa inataka uchunguzi ufanyike kuhusu kifo chake, huku wakidai habari wanazopewa sio za kuaminika. Kulingana na taarifa zilizotajwa katika gazeti moja la humo nchini tarehe 17 mwezi huu, marehemu alijifyatua risasi baada ya kupata habari kuwa binti yake mwanafunzi wa Mukumu alikuwa mgonjwa.
Ningechukua fursa hii as the brother kukanusha yale madai ambayo yanakuja kwa media kwamba alijiua kwa sababu ya yule msukosuko huko Mukumu Girls, mtoto wake alikuwa hospitali, kisha baadaye akawa na sumu na akawa na stress kwamba alijiua.
I would like to know how the death of Maurice occurred. That is what I can say.
Mjane BLC Olum sasa anataka uchunguzi wa kina ufanyike kuhusiana na kifo cha mumewe, huku akisaka majibu kuhusu kwa nini mwili wa mumewe uliondolewa katika eneo la tukio bila mwakilishi wa familia yake kuwepo. David Alex, Runinga ya Look Up.
Naam.